Mashine hizi tunazihitaji kwa wingi, kwa sababu ile stage ya mwanzo hatuna shida sana mpaka kupata yale mafuta ya hatua ya mwanzo, hatuna tatizo sana. Sasa ni kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa dakika hizi mimi niseme mambo mawili tu. Kwenye mnyororo mzima wa thamani wa kuhusiana na zao la alizeti na mafuta ya kula kwa ujumla wake, maeneo mawili yakifanyiwa kazi vizuri na serikali, tutakuwa tumesogea mbali sana. La kwanza ni soko, yani bei. Bei ya alizeti, bei ya mafuta ya kula. Toka mwaka jana bei imekuwa si ya kuvutia sana, na bei inapokuwa ndogo maanake mkulima anapata hasara. Kwa hiyo mkulima ana opt kulima mazao mengine badala ya alizeti. Na mtakumbuka mwaka jana serikali iliweka tuite kama azimio hivi la kuhakikisha kwamba tunajitosheleza kwa mafuta ya kula hapa nchini kwa kutenga mkoa wa Dodoma, Singida na Simiyu kwa kuanzia kama mikoa maalum kabisa kwa ajili ya kilimo cha alizeti. Jambo hilo lilipokelewa vizuri na wakulima na alizeti ilizalishwa kwa wingi sana. Bahati mbaya ikakumbana na uagizaji wa mafuta kutoka nje ya nchi ambao ulishusha bei na kwa hiyo ukawavunja moyo wakulima. Kwa hiyo mwaka huu uzalishaji umepungua kiasi, lakini uzalishaji unaweza kurudi tena na kuvuka hata pale tulipokuwa endapo bei itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo hii swala la importation ya mafuta ya kula kutoka nje ni ya kuliangalia sana. Rafiki zetu wa TBS na wengine wote, hebu tujaribuni kujifunga mkanda angalau hata kwa miaka miwili mitatu, tutafika mahali ambapo tunaweza kabisa kujitegemea kwa mafuta ya kula Tanzania. Ardhi tunayo ya kutosha. Yaani ile ardhi mnayoiona hii Kongwa hii na maeneo mengine, kwa alizeti ukiweka tu mbegu hapo safi kabisa. Hilo la kwanza la upande wa soko. Na hata mazao ya kilimo mengine ni soko. Ikishakuwa bei nzuri, uhitaji kumhimiza mkulima, uhitaji kumwamsha asubuhi, uhitaji kumsaidia chochote. Mengine yote anajitahidi mwenyewe. Soko. Na najua serikali inafanyia kazi, balozi wetu wa Cuba amekuja hapa nchini na kadhalika. Tukiweka mpango wetu vizuri, hilo soko dogo kwanza. Bei ikiwa nzuri, kila mtu anaenda shambani. La pili ni mbegu ya alizeti. Mbegu inayotakiwa iwe mbegu nzuri ambayo inahimili matatizo matatizo madogo madogo, lakini ambayo inatoa mafuta mengi. Kwa sababu mbegu nyingi zilizopo ni zile ambazo unapata mbegu bora mwaka juzi, kama uliilima ukailima tena mwaka jana, mwaka huu ukilima upati kitu. Ni zile ambazo uzalishaji wake unapungua mwaka hadi mwaka. Kilimo chetu sasa ni kilimo ambacho lazima uende dukani kila mwaka ukanunue mbegu. Kwa hiyo mbegu ni ghali, lakini hazipatikani, zingine feki, na mkulima anaingia gharama kubwa. Sisi huku wakulima wetu wakati kwenda juu wana mashamba makubwa, ekari 100, eka 50, eka 70, eka 200 ni kitu cha kawaida huko kuelekea mpaka Kiteto, kitu cha kawaida. Eka 300, 500, wengine hata 1000 wanafika, hawajulikani na nini, lakini wanajitahidi. Sasa wewe fikiria mtu amelima eka zake 200, 300, halafu mbegu aliyonunua ni feki, unaweza ukaelewa amezika mtaji kiasi gani na hapati chochote na hakuna fidia. Kwa hiyo eneo hili la mbegu, Wizara ya Kilimo ingelitazama sana, na viwanda na biashara mkaangalia bei. Kwa maeneo hayo mawili, mbegu na bei, yakitatuliwa hayo mawili, yaliyobaki hapa katikati ni madogo madogo, tunaweza kabisa tukashughulika nayo, kila mtu mahali pake. Kwa hiyo kwa kumalizia, nishukuru sana kwa mashine hii, na waomba sasa VETA na SIDO, hebu mfikirie sasa kuwa yale uzalishaji wa mashine hizi iwe ni sehemu ya uzalishaji wenu, ili mtu akija saa yoyote aweze kununua mashine kwenda kufunga na kuendelea na mambo yake. Yaani tuache tena trials tena, kwa sababu mashine hizi zinahitajika sana kwa sababu ambazo zimeelezwa, ili watu wetu waweze kutumia mafuta ambayo ni bora zaidi kiafya, lakini pia hata mafuta ambayo tunauza kwa soko letu kuu sisi hapa ni kwa majirani, Nchi ya Kenya, basi yawe ni yale ambayo kwa kweli yanakubalika. Kwenye supermarket za Kenya utakuta mafuta ambayo ni double refined na sio haya mengine. Lakini pia kwa kumalizia kabisa, tuna byproduct inayoitwa mashudu ambayo inasaidia sana kupunguza gharama za uendeshaji. Na mashudu karibu yote yananunuliwa kupelekwa Kenya kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa. Hapa kwetu mashudu hayatumiki. Tena wakienda wale majirani, kwa sababu mashine zetu baadhi yake ni hizi sio bora sana, wanakamua tena mafuta kwanza, alafu ndio wanaendelea na mambo mengine ya mashudu. Kwa hiyo matumizi ya mashudu hapa nchini ni kidogo sana. I've been wondering kwa nini jambo hili liko hivyo, linasababisha bei ya mashudu inakuwa kidogo sana. Kama mwaka huu kwa muda mrefu ilikuwa shilingi 150 kwa kilo nadhani ya mashudu, au hata imeshuka chini hapo, kitu ambacho ni hasara kubwa. Unakuta sehemu nzima imejaza magunia, lakini thamani yake hata shilingi milioni 3 haifiki. Kwa hiyo mkulima anakuwa kidogo hajakaa sawa. Kwa hiyo tunaomba sana kwenye eneo la masoko, biashara na viwanda huko na masoko, na eneo la mbegu bora za alizeti. Tukifanikiwa maeneo hayo mawili, naamini tumevuka. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.